Zimeshatokea chaguzi tano bara na nafikiri tatu, mbili au tatu Zanzibar. Msimamo wetu kama chama tulisema hatushiriki hizi chaguzi. Sasa jana nimesikia Zanzibar mnamgombea. Allah, astaghfirullah. Nasikia Zanzibar mnamgombea. Tena ameshateuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni Zeke Neki imeshampitisha. Neki wale wale waliochakachua kina mama. Mwenyekiti yule yule wa Neki waliotuibia kura nchi nzima. Mkurugenzi yule yule wa Neki na kanuni zile zile ambazo zimeweka watu wetu magerezani mpaka leo. Yaani tunasema huenda wazimu ni kufanya jambo lile lile kwa kuwategemea watu wale wale kwa staili ile ile na kutegemea majibu tofauti. Haya ndio mambo ya msingi tumwambia Samia Suluhu Hassan, mama, tunataka tukutane tuzungumze. Tukishazungumza kuhusu mustakabali wa uchaguzi wa nchi hii, then tunaweza kufikiria kama chama sasa turudi kwenye uchaguzi, kwa sababu kuna mwafaka tumeshauweka kuhusiana na haki zetu katika uchaguzi. Sasa leo chama hiki hakiwezi kuwa mateka wa mtu mmoja. Misimamo ni misimamo na imenyoka kama moto. Zanzibar mmekuja na mgombea. Tunauliza jamani, Zanzibar hivi kichama kila mmoja akaamua kufanya maamuzi, hiki ni chama cha siasa tena? Yaani Pemba mkafanya maamuzi yenu, Unguja wakafanya maamuzi yao, Mbeya wakafanya maamuzi yao, Bawacha wakafanya maamuzi yao, Bavicha wakafanya maamuzi yao. Kuna chama hapo? Ni kuamua kugongana na chama, wakati sisi tunataka tujenge nini? Chama. Mmesahau mwaka haujaisha watu tumezika. Mwaka haujaisha watu wako magerezani. Misimamo yetu ina gharama, ina thamani kubwa. Lazima tuilinde kwa wivu mkubwa. Kwa hiyo nikamwambia pamoja na sababu nyingi sana ambazo mnazo, over my dead body, chama hiki hakitabadilisha msimamo, na tutaweka msimamo huu mpaka tuipate haki yetu ya kuwa na tume huru ya uchaguzi, kwa sababu ndio njia pekee ya sisi kushinda safari yetu ya kisiasa. Tukianza kuyumba hapa, tumeshiriki, tulikataa kushiriki Mwambwe, tukawaambia ACT mnakwenda kushiriki hizi chaguzi, mnakwenda kuhalalisha uhuni wa Chama cha Mapinduzi. Wakaenda kwenye uchaguzi, wakapigwa na kusema tunaenda mahakamani. Tukauliza, mnaenda mahakamani kwani tume imebadilika? Si tuliwaambia nyinyi hamkuona? Tukafikiri wamejifunza, safari hii wako tena kwenye uchaguzi. Tukasema sisi wananchi wanatuamini, na maadamu wananchi wanatuamini, unaona Chadema ndio ngao pekee ya kuwapeleka kwenye ukombozi wa kweli. Hatuwezi kuyumba kwenye misimamo, hata kwa gharama yoyote, hatutayumba kwenye misimamo. Kwa hiyo ndugu zangu, ili nimesema nilitolea ufafanuzi kabisa, hatuwezi kuvunja katiba alafu tukawaambia wenzetu wanavunja katiba. Katiba yetu tutailinda kwa wivu mkubwa. Hatuna sababu ya kuwa na tamaa ya kiti kimoja kimoja, kwa sababu chama hiki ni zaidi ya ubunge, ni zaidi ya udiwani, ni zaidi ya viti maalum. Uongo jamani? Tunakubaliana Pemba? Kwa hiyo ndugu yangu Afifu, kaka yangu, rafiki yangu, tafuteni njia ya kulimaliza wenyewe kwa wenyewe, ndani kwa ndani.